Huyu bwana amefanya ibada miaka 60, lakini anafika mwishoni anataka kuiharibu ibada yake. Huyu bwana ametoka ndani ya nyumba, kijijumba ambacho alichokuwa akifanya ibada, wa ma'ahu raghif, liko imana kipande kimoja cha mkate au raghifan, au vipande viwili vya mikate. Fabainama huwa fil ard, wakati yupo pale ardhini sasa, yani ameshatoka ndani, laqiyatuhu mra'atun, alikutana na mwanamke. Falam yazal yukallimuha, yani yuhadithuha, akawa anatia story na yule mwanamke. Watukallimuhu, na mwanamke naye anamjibu. Hatta ghashiyaha, bimaana waqaaha au jamaaha au massaha, mpaka akafanya naye kitendo cha zinaa. Sasa Mtume anawasimulia masahaba, yule bwana wakati anafanya kile kitendo cha zinaa, miaka 60 alikuwa anafanya ibada, akaenda kufanya kile kitendo cha zinaa. Thumma ughmiya alayhi, thumma ughmiya alayhi, kisha alizimia yule bwana. Miaka 60 anafanya ibada, akawa amepatwa na kama vile kipigo, akazimia. Alipozimia, fanazala alghadira, akawa alipozinduka kidogo akaenda kwenye kijidimbwi cha maji hivi. Ghadir wanasema buhairatun min alma, ni kijidimbwi cha maji au kama kijisehemu cha maji vile, ndio inakuwa ghadir. Kama ni ukubwa wa chumba, yani kama vile chumba hiki cha studio ya Kishki TV ambacho humu ndani unaweza ukitoa vyumba, unaweza ukatoa vyumba vinne, unaweza ukatoa vyumba vinne au vyumba vitatu. Kwa hiyo maana hii inakuwa ni kama ghadir, buhairatun min alma, yani ni kijiziwa cha maji. Fanazala alghadira, akaenda pale katika kile kijiziwa cha maji, yastahimu, ili apate kuoga. Yani alipozimia akapata kama kukumbuka, akaenda pale kwenye kijibahari ili aoge. Wakati anaoga yupo katika kile kijibahari, wakati anaoga, sikiliza hicho kisa Mtume anawasimulia masahaba akiwepo Abu Dharri. Masahaba walikuwa wanamsikiliza Mtume kwa makini sana. Naomba unisikilize vizuri. Fajaa sailun, wakati yupo ndani ya maji na yupo uchi, hajavaa nguo. Fajaa sailun, akaja muombaji mwenye shida, hajala hajanywa, ana dhiki, anamuomba. Faaumaa ilaihi, akamuonyesha. Faaumaa ilaihi, akamwashiria, yani ashara ilaihi an ya'khudha ar-raghifaini au ar-raghif. Amekuja yule bwana, amemkuta yule bwana anaoga, ina maana ndio alikuwa anaoga janaba. Wakati anaoga sasa, anakuja mtu kuomba na hamjui ametoka wapi, na yule muombaji amekuja kuomba, ametoka wapi Allah ndiye anajua. Yule bwana akamwambia, chukua mkate hapo ule, ama chukua hizo skonzi mbili za mikate wende ukale. Wakati yeye mwenyewe hajui atakula nini huyu muogaji. Alipomwambia chukua huo mkate ule, thumma mata, kisha yule bwana akafa pale pale ndani ya maji, akafia pale pale ndani ya maji. Kaja muombaji. Baada ya kuja muombaji, anamwambia bwana, mimi nina shida ya kula nini. Akamwambia chukua vipande viwili vya mikate hivyo, kwa sababu mle katika kile kijijumba chake alikuwa na chakula chake. Miaka 60 hazungumzi na mtu, hasemi na mtu. Akitoka pale ni kwenda kutafuta chakula, anafanya ibada. Lakini mvua imenyesha, akasema ngoja nitoke kidogo nikaburudike. Akaja akakutana na huyo mwanamke, kaanza kutia story story stories, kaburudika, wakalainishana, akafanya zinaa. Alipofanya zinaa akapatwa kama kipupwa kidogo hivi, akazimia. Alipozimia akazinduka. Alipozinduka akawa anakwenda kuoga. Wakati anaoga yupo ndani ya maji, yupo uchi, anakuja muombaji na hawezi kutoka ndani ya maji kwa sababu hana nguo. Au maa ilaihi, akamwambia angalia hapa kuna slesi An ya'khudha ar-raghifaini au ar-raghifa, achukue slesi mbili au slesi moja. Thumma mata, yule bwana kisha akawa amekufa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.